Nimeshamaliza kazi yako. Yaani dada Faraja, sijui hata una roho gani ya kumfanyia dada watu vile. Yaani umekuja kuingiza dosari kwenye ndoa ya watu, na ukiangalia yule ni rafiki yako kabisa.
Huwezi ukaelewa hii michezo. Nimeshakuwekea pesa kwenye simu. Nauli hiyo hapo, chukua uondoke.
Sawa, mimi naenda, lakini jua kabisa hicho ulichokifanya Mungu anakuona.
Jamani, mbona sielewi hapa nipo na kunywa na enjoy, mbona sielewi vipi udugu?
Leo ni siku ya kuenjoy tu, ndio maana tuko hapa tunakunywa, tunafurahia yani.
Haya, acha tu enjoy.
Ino,
Mm.
huyu anaitwa Glory. Ni rafiki yangu.
Mhm.
Pia namchukulia kama mdogo wangu. Glory, huyu anaitwa Innocent.
Be.
Ni rafiki yangu pia.
Ni sawa. Nafurahi kukufahamu.
Kwa tuendelee kula gamba wanangu.
Enjoy Glory, mbona kama unaogopa?
Hapo kwenye na enjoy.
Alafu unajua mimi na kesi na wewe.
Nini tena wewe na
Jana ulikuwa wapi? Mbona umekuja nyumbani?
nilipigiwa simu ya faster faster nikaondoka.
Leo kukusonga ujambo mwanangu.
We.
Kama kawaida yako.
Wewe acha.
Alipigiwa simu ya hela.
Eh?
Yaani ana vituko huyu. Wewe muone hivi.
Anakutania usina vituko sema wewe kutembea huko. Wewe mwenyewe angalia sana. Nataka kupoteza.
Alipigiwa simu ya kazi, sio kutembea.
Sasa
Hmm.
Ilikuwa simu ya hela.
Ya kazi hiyo.
Innocent, mbona umeniita?
Hamna. Nimekuita hapa sasa kuna mambo nataka niongee naye sasa muda kuja kule nyumbani. Unaona kama muda umeisha, si unajua kushakucha hivi. Mambo mengi afu na mchongo na kukimbiza hapo. Na ndo basi yatokea nyumbani. Sasa kuna mchongo nataka nikuelekeze mwanangu. Kuhusu Glory. Toka siku yetu tumekutana pale wote. Wewe umetokea kumuelewa yani. Yaani umemuelewa ile yenyewe.
Aha.
Alafu kama hivyo huku karibu naye najua ndio itakuwa nyepesi.
Sijui nikupe pole, sijui nikwambiaje. Yaani nashindwa hata jinsi ya kukuambia. Kiufupi Glory ana mpenzi wake. Ana mpenzi wake ni wanapendana. Alafu mbona mimi nilikwambia toka muda tu.
Hivi unajua ni mwanangu? Najua mimi na yeye tumeishi naye muda mrefu sana. Alafu tunajiishi kwenye mfumo wa mapenzi. Mimi ni kama ndugu, rafiki. Na kwenye mapenzi mwanangu ni uongo.
Au mimi sifanani kuwa na wewe, hebu niangalie. Au sifanani?
Sasa ukijiona wewe si piskali kabisa unalipa kwa kila mtu.
Au mimi sio mzuri?
Sasa ujione mzuri. Sasa mimi nimesha na wewe. Alafu najua mimi nakuheshimu sana. Kama na nani kama familia yangu tu. Na kwa kwenye mapenzi mwanangu haiwezekani mshikaji. Faraja.
Safi tu, niambie.
Safi, uko unatoka wapi huko?
Unasema natoka mara moja hapo. Vipi?
Poa. Vipi?
Vipi leo upendeza sana na mtoko ni?
Hamna, sina hata mtoko, nenda tu hapo kati.
Naona leo unang'aa mwenyewe nini?
Ni kawaida.
Kawaida?
Eh.
Au leo yuko shemeji?
Hamna, najitafutia mwenyewe, najing'alisha mwenyewe, najifisha mwenyewe. Sina huyo anayesema wa kunitafutia, sijui wa kuning'alisha.
Sasa inawezekanaje wakati wewe ni mwanamke?
Kweli mimi sina mtu na yani sijawahi kufikiria kuwa na mtu.
Sasa unafikiria wakati wewe ni mwanamke?
Sawa ni mwanamke lakini bado nahangaika na maisha. Maana naweza nikamtegemea mtu kumbe naye hataki kutegemea.
Au sio?
Eh.
Sema nini? Unaweza kuniachia namba yako?
Sawa, hata nikupe.
Okay, asante.
Haya poa.
Haya, takucheki.
Haya, sawa. Udugu wangu, location huku unaionaje?
Location ni nzuri shogangu. Upepo ni mzuri.
Sawa, lakini mimi huku nimekuita kwa jambo moja tu. Nimekuita ili uje unishauri, maana Ino kanitongoza sasa nashindwa kumpa jibu, maana wanaume wa sasa hivi mimi siwaamini hata kidogo.
Shogangu, yani kwa pale sikushauri kabisa. Ino ni malaya. Ino hafai. Mtaani pale yani wale wadada wote kashatembea nao. Asione wadada tu wazuri, yani yeye kachafua ule mtaa. Kwa hiyo yani mimi sikushauri shogangu. Yani kwa pale sikushauri.
Sawa, lakini mbona ukimwangalia usoni yani anaonekana kaka mstaarabu, mpole, yani amazing sana.
Ehe. Usilolijua shogangu ni kama usiku wa giza. Kwa hiyo kwa pale yani siwezi tu yani nikakushauri shogangu ukaingia matatizoni.
Sawa. Sasa hivi nikutana naye njiani nitakuwa nampisha njia, maana nitakuwa namuonea aibu, atakuwa ananidai jibu lake.
Ubadilishe njia kabisa.
Yaani nitakuwa namkimbia hatari.
Vipi lakini za kazi?
Kazi inaendelea tu vizuri. Sema tu ndio hivyo, changamoto ndogo ndogo.
Changamoto ni kawaida tu kwa binadamu shogangu.
Ndio hivyo.
Oh, umeona huyo? Sasa sijui umuite wifi, sijui umuite mdogo wako, au sielewi. Au mimi endelee kuniita kaka au niite shemeji. Hapo ndo utachagua wewe.
Yaani kwa kuwa huyu mdogo wangu nimetoka naye mbali sana. Nitakuita tu shemeji.
Au sio?
Eh.
Sasa hapo yeye ndo mwenye maamuzi. Abadilishe au baki kuniita tu mimi shemeji.
Atakuwa anachanganya shemeji, wifi, kaka, mdogo wangu.
Ehe. Mimi nitakuita shemeji tu.
Haina shida.
Ili mambo yasiwe mengi. Nitakuita shemeji. Umependezana.
Asante.
Na kama kawaida yako kila kitu umependeza, umependeza, napenda kusifia wewe.
Ndoa tunayo hatuna.
Wangu nataka kumuelewa. Yaani muelewe ile yenyewe.
Aha. Shogangu, yani kwa pale sikushauri kabisa. Ino ni malaya.
Oh, umeona huyo? Sasa sijui umuite wifi, sijui umuite mdogo wako, au sielewi. Au mimi endelee kuniita kaka au niite shemeji.
Mdogo wangu. Sawa.
Kweli.
Wema, sijui hapo.
Mimi niko poa tu mdogo wangu, karibu.
Asante, nilipata wito so nimeitikia.
Ndiyo.
Nakusikiliza.
Najua tatizo lako la kiafya. Kuna familia nataka ukailipize kisasi. Naomba unisaidie.
Kwa nini hivyo sasa?
Naomba unisaidie mdogo wangu, nitakulipa kiasi chochote cha pesa utakachotaka.
Haya, sawa. Niko tayari.
Kazi ni nyepesi endapo wewe utataka kazi iwe nyepesi.
Oh, ndio hilo tu.
Hilo tu mdogo wangu, hamna chochote.
Basi sawa, acha niende maana mimi mwenyewe pia kuna vitu nimeviacha kule.
Hutaki hata juisi mdogo wangu?
Hamna dada, siku nyingine.
Ah, mdogo wangu.
Hamna, siku nyingine.
Haya, karibu mdogo wangu.
Ah, uwe na siku njema.
Mimi sikusindikizi bwana.
Haya, poa.
Haya.
Ehe, wewe Faraja, nisubiri hapa. Hivyo wewe unataka nini? Eh? Kipi kilichokufanya mtume yule dada kuja kuharibu amani ya ndoa yangu? Ah, wewe umefaidika nini? Sawa, akaja kuharibu amani ya ndoa yangu, lakini bado naishi na mume wangu, sijaachika wala sijamwacha. Amani ipo pale pale kama ya zamani. Haya, umefaidika nini? Eh? Haya, mimi hapa mwenzio, mimi sipendi kugombana na wewe na sitaki urafiki wetu uvunjike. Mimi tu hapa nimekuja kukwambia sitaki ugomvi na wewe. Naomba uniache niendelee na ndoa yangu, niwe na amani yangu vizuri na mume wangu. Wewe kama unataka kuharibu amani ya ndoa yangu, katafute mtu mwingine. Unaelewa hilo? Mdoto ulikuwa naye, kwa nini hukuolewa naye? Au wewe unaona wivu mimi nikiwa na mume wangu au? Mimi nimekuja tu kukwambia hilo, sitaki ugomvi na wewe, unanielewa? Ni hayo tu.
Ehe, kipenzi, nielezee maana kwenye simu sijakuelewa kabisa, yaani sijakuelewa. Ehe, ilikuwaje?
Ulivyoniambia nimemkuta yule binti na shemeji wamekaa katika hali ya sitofahamu, sikuamini. Ila ile siku natoka kazini namkuta yule binti yupo kitandani na mume wangu, sikuamini kwamba ni kweli yule binti ana zile tabia.
Binti niambie koma.
Aliona aibu mwenyewe, akaona aandike barua aiache hapo yaondoke. Barua yenyewe ikawa imeandikwa, akaa niomba tu samahani, dada, samahani kwa kile nilichokifanya, kwa sababu mimi sikuwa na lengo hilo la kufanyia hivyo, ila nilitumwa na rafiki yako. Kubwa zaidi, ukiachana na kutumwa na yule rafiki yangu. Kumbe yule dada akawa ameathirika. Kwa hiyo hapa nilipo naishi tu na mume wangu ili mradi, lakini sishiriki naye chochote, maana tayari naye ni mwathirika.
Ndio hivyo, lakini maji yashamwagika.
Haiwezi kuzoleka.
Ndio hivyo. Yameshakuwa, yaache yao. Sasa utafanyaje? Kazi ya kumwamini mtu mama hiyo. Kwa hiyo anasema katumwa na rafiki yako yupi?
Ni yule rafiki yetu Faraja.
Faraja huyu huyu ninayemjua mimi. Huyu huyu rafiki yetu.
Yeye afu sijui kosa nini sasa mpaka anifanyia wewe.
Jamani. Yaani BFF wetu ndo kafanya yote. Kwa hiyo usimwamini mtu. Yaani umemwamini dada wa kazi, kapita na mume. Rafiki karibu ndoa.
Sasa sijui shida nini. Sijui kabisa.
Kweli kikulacho tumboni mwako.
Ila ndio hivyo yashapita. Nimesha kusamehe. Ila nasikitika ya kuwa sitoshiriki na wewe tena.
Kwa nini?
Kwa sababu Ino nayeongea naye hapa sio Ino wangu unayemjua wewe.
Unamaanisha nini?
Samahani sana dadangu, najua nimekukosea kufanya hivi, ila alikuwa lengo langu kukufanyia hivi. Aliyeniagiza ni rafiki yako Faraja, ndiye aliyeniagiza nifanye hivi. Ila kuanzia leo naomba tu usilale na mume wako, kwa sababu mimi ni mwathirika. Nakuomba tu ila samahani sana.
Naomba unisamehe mama yangu. Sitarudia tena. Ilikuwa ni shetani kanipitia tu.
Sawa, nimeshakusamehe.